Wenyewe afu watajibu wenyewe. Karibuni. Umoja Beteli haipo, imeomba ruhusa na ziara. Philadelphia, Ujumbe, Betsaida, Jea na Nuru Hai. Watu ni watano watano wanaofanya vizuri, lakini msije kuaibisha section yenu.
Imane, imane.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu. Sawa.
Bado sijaona watu wa Umoja.
Obe na James Balimwa.
Philadelphia yenyewe inasukumana, sijui mnaogopa nini? Nimeomba watu watano watano. Alafu mnachagua swali hapo. Chagua.
Mache. Mwenda swali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mwa
Watu wa Jea wapo au?
Nani? Aba mwatochibwa swali. Mwatochibwa swali ya Biblia kama kitabu cha Mungu kinatushauri nini?
Tusinywe tusiwe wenye kunaswa na kileo. Sio bakweza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakaomaliza watajisomea swali na kutoa jibu wenyewe.
Omo mwalimu
Kama ni mmoja atoke.
Usiwe wenye kunaswa na kileo.
Sawa.
Madhara tano yatokanayo na vileo. Tunaanza na ya kwanza. Tunaanza na ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Swali tunaanza, nitajie madhara tano yatokanayo na vileo. Ya kwanza, mwili kukosa nguvu. Ya pili, macho hupoteza mwelekeo wa kuona kabisa. Ya tatu, kuharibu ini. Ya nne, mtu huwa na kiburi. Ya tano, mtu huwa ya tano.
Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, ubongo unapoteza ufahamu wa kufikiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako majaji nyuma yangu, pia wako majaji mbele yangu. Wamepatia au hawajapatia? Bwana Yesu asifiwe. Pongezi kwa vigelegele mpigie. Wengine ambao washamaliza lakini.
Philadelphia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma swali. Sisi kama wafalme wa ufalme wa Yahweh tunaruhusiwa kunywa? Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali imekuja kwa wepesi na majibu yamekuja kwa wepesi pia, lakini kuna jaji nyuma yangu. Ndio hivyo au? Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa watu wa ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasoma swali.
Ndio.
Swali ni Biblia ambayo ni katiba ya Mungu kwetu inatushauri nini? Jibu ni kwamba Biblia ambayo ni katiba kwetu inatushauri kuwa tusinaswi na vileo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni swali namba 5 inayouliza kwamba Biblia kama kitabu kitakatifu au katiba ya wateule inasema nini kuhusiana na mvinyo? Mwalimu wangu, wanafunzi wamejibu kwamba Biblia kama kitabu kitakatifu imesema wasinaswe na mvinyo. Je, ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na wengine ambao wameshamaliza lakini.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tumechukua swali namba 6 inasema, wewe kama hekalu la Mungu, jiwe lililo hai, unatumia vileo ili kiafya vikusaidie nini? Katika familia vikuletee msaada gani? Kiroho vimsaidie Mungu nini? Swali la kwanza, kiafya vikusaidie nini? Hakuna msaada wowote. Katika familia vikuletee msaada gani? Hakuna msaada wowote. Kiroho vimsaidie Mungu nini? Hakuna msaada wowote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwa jina la Yesu kama ilivyoandikwa.
Amen.
Hii ni swali namba 4, inasema hivi: ni kemikali gani hatarishi inayopatikana ndani ya divai, mvinyo na pombe ambayo kwa hiyo afya nzima inaharibika? Naomba ujibiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kulingana na uelewa wangu. Mwalimu alisema.
Mwalimu, uliomba jibu moja, uliomba wakutajie zote? Eti jibu ni moja tu. Wamepita. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunasoma swali kulingana na andiko la Mathayo 5:6, kwetu sisi wa Kristo linatufundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ama linatushauri nini? Ya kwa wetu, si ndio vijana? Ya, yaani kifupi tu natushauri sisi kama Wakristo inabidi tuepukane na mambo ya ulevi, tusimame thabiti kwenye Ukristo wetu, na Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa JM msimame hapo hapo. Kama inavyoshauri andiko, inashauri nini, si ndio? Aliye na Biblia atatusomea ili tupate majibu kutoka katika maandiko ya Mathayo 5:6 inasema nini?
Walio na neno wanaweza kusoma 5 ya Mathayo na 6. Heri wenye njaa na kiu ya haki. Unaweza kuwa umesimama lakini haujawa na kiu ya.
Wewe sio haki.
Inaeleweka?
Amen.
Unaweza ukawa umesimama lakini katika kusimama kwako haujawa na kiu ya. Sasa neno linatuhimiza heri wenye njaa na kiu ya neno la Mungu. Katika kuwa na kiu na njaa ya neno itatufanya sisi hiyo kiu tufuate kupata chakula kama neno, na katika kukipata hicho tupelekee wengine mataifa ili wamjie Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walio mbele yangu mtajaji, je, wamepatia wamekosea? Bwana Yesu asifiwe.
Na lile swali lingine ambalo ni kemikali gani? Kemikali ni moja tu ambayo imepeleka wadogo zake wanne, na tumesema ile kemikali ni ethanol, ambayo kwa hiyo inapatikana katika vinywaji vyote na ni hatarishi kwa afya ya mtu, hata na kwa Mungu pia atakushangaa.
Walisema itanike watu wa Philadelphia. Wamefeli, eh?